Wizara za Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Tanzania SMT na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makaazi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ leo Mei 2023 jijini Dodoma zimetia saini hati za makubaliano. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi SMT Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula na mwenzake SMZ Mheshimiwa Rahma Kasim Ali walizungumza katika hafla hiyo, na hii ni sehemu ya hotuba zao.
Sekta ya ardhi na nyumba ni sekta ambayo ni muhimu katika kuwaletea wananchi maisha bora. Hatuwezi kuongea maisha bora tu kama hatuwezi kufanya mipango ikakaa vizuri. Hatuwezi kuwa na maisha bora kama kila siku watu wana migogoro. Hatuwezi kuwa na maisha bora kama hatuwezi kutoa fursa kwa wawekezaji na kuja kuwekeza. Lakini hatuwezi kuwa na maisha bora kama wizara na sekta zingine zinazotutegemea sisi tutashindwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tuna imani tutajifunza kutoka pande zote mbili tuweze kuona tunafanyaje. Na mimi na imani Zanzibar kuna mazuri, tutajifunza na nyie mtajifunza kwetu.
Kwamba huu utekelezaji ambao tunakwenda kusaini makubaliano, ni vyema tukaweka mpango kazi kwamba tumekubaliana. Mheshimiwa Mabula akasema hapa tusiende kuweka kwenye shelf. Mimi naomba tu tuweke mpango kazi kwamba tumesaini hichi na hichi, lakini bora tuanze na hili halafu tunakwenda na hili, na kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikajitokeza katika utekelezaji, msikae wenyewe tu mkasema hebu tutizame. Mkiona mnayaweza wenyewe mtafanya wenyewe, mnaona haya lazima bora tuende kwa wenzetu, tuende kwa mawaziri wenzetu. Kwa hivyo mje ili tutatue, kwa sababu lengo ni kufanikiwa kwa haya masuala.
Aidha, katika tukio hilo Shirika la Nyumba la Taifa NHC na Shirika la Nyumba la Zanzibar zimetia saini hati za makubaliano ya ushirikiano.
Kwangu mimi nadhani sasa ni implementation. Kama alivyozungumza Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, kuwa tutengeneze action plan ya jinsi gani ya kuweza kuimplement. Tuna kujifunza sehemu zote mbili, japokuwa nyie mmejiweka, mmeanza juzi, lakini kuna mambo ambayo vile vile bara tunatakiwa tujifunze kutoka kwenu. Swala la long term lease, Mchechu alikwambia tutalichukua, in fact tulishalichukua sisi, tunalifanyia kazi. Kwa hiyo tumechukua tukaliweka kwenye makaratasi, huenda implementation inaanza mimi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pamoja na kuwa mmeanza juzi, lakini kuna mambo mazuri ambayo mmeyafanya.
Katika MOU tumekubaliana mambo mengi, lakini kubwa ni kubadilishana wataalam. Tunaamini kuna wataalam pande hasa ya Zanzibar, kuna baadhi ya wataalam hatuna kwa sababu wenzetu kihistoria wameanza mwanzo kuanzisha shirika. Sisi tumeanzishwa 2014 ndio sheria imepita, lakini kazi shirika likaanza 2015. Kwa hiyo wenzetu wako mbali mbali sana, wameanguka, wamenyanyuka, wameanguka, wamenyanyuka. Kwa hiyo sisi tuko sasa hivi tunajifunza wenzetu walianguka vipi, wakanyanyuka vipi mpaka wakasimama. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye MOU ile kubadilishana utaalam, lakini na wataalamu wenyewe kuweza kuvuka maji. Mtaalamu wa Zanzibar akija kufanya kazi SMT isiwe na tatizo lolote kisheria, japokuwa kihistoria wataalamu na utaalamu wa NHC ushachukuliwa sana, na ndio maana shirika likasimama.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.